Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Yesu Kristo anakupenda, Baba wa mbinguni anakupenda, na rafiki yangu Roho Mtakatifu anakupenda. Leo tuna maombi maalum kwa mtu yeyote ambaye ana changamoto ya mimba kuharibika, ana changamoto ya kutobeba mimba, na ana changamoto ya siku zote mimba kushambuliwa kiroho, watoto kuharibika, maisha ya watoto wake kuwa na changamoto. Kumbuka neno la Mungu linasema, ukisoma Kutoka 23 kuanzia mstari wa 25 mpaka 28, hili litakuwa ni neno la kusimamia na lile la Isaya 54:13, na maneno haya yanaenda kutuongoza kwenye maombi haya, na kupa uhakika hakutokuwepo tena kuharibika mimba na kuzaa mapooza. Lakini pia neno la tatu litakalosimamia maombi yetu ni kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari ule wa 18, 19 kwenda mstari wa 20. Tusome kwanza kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 27 mpaka 28. Nasoma kwa jina la Yesu. Maandiko anasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuoneshe maungo yao. 28 maandiko anasema, nami nitapeleka wavu mbele yako utakaomfukuza Mhivi, Mkanaani, Mhiti watoke mbele yako. Lakini kuna mstari wa 25 maandiko anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. 26 anakwambia, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Turudie hili neno Kutoka 23:26, maandiko anasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Lakini ukisoma Isaya 54:13 anakuambia kwamba na watoto wako nao watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Lakini tukijaribu pia kuangalia neno ambalo linaweza kutuongoza pia kwenye mwelekeo wa maombi yetu, kuna kitabu cha Kutoka 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ina maana hakuna uchawi wala uganga juu yako. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini pia ukisoma Zaburi 118:17 maandiko anasema hatokufa, na wewe hutokufa, wala mtoto aliyeko tumboni hatokufa, bali mtaishi na mtayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini mwisho tuangalie kwenye neno hili ku kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 26, maandiko matakatifu yanasema Mungu anatandaza mbingu na nchi peke yake, anaieneza nchi peke yake. Ni nani aliye pamoja naye? Yeye anazitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kuna maarifa, kuna uchawi, kuna uganga, kuna ushirikina, kuna roho chafu, kuna mamlaka ya kuzimu yamefanya jambo kwenye maisha yako. Sasa hayo mamlaka yanaondoka na giza linaangamia kuanzia sasa. Tuombe kwa imani. Unaweza kuweka simu yako sikioni, lakini pia hakikisha mkono wako wa kuume unaunyosha. Ninapoomba kuna nguvu itatokea. Kama kuna mtu au upo karibu na mtu, labda una mimba imeshakuwa, ni bora uwe na mtu karibu, au inatokea kwamba ni mjamzito, jitahidi uwe na mtu karibu ili pepo au roho chafu au Roho Mtakatifu akikujaa, basi uwe na mtu wa kukusaidia. Kumbuka, ninapoomba hapa, Mungu azuiliwe na umbali. Kuna mambo utaona, kuna nguvu itashuka, kuna mamlaka za kuzimu zitaanguka. Kila kilichoshikilia mimba yako, labda umepitiliza, Labda kuna vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vinakusumbua vya kichawi, vitaangamia. Lakini pia hakutokuwepo tena kuharibu mimba, na utaweza kupata mapacha, utaweza kupata mtoto yeyote, jinsia yoyote unayoitaka, na watoto wako wote watakuwa ni watumishi wa Mungu na neema ya Mungu itakuwa juu yao. Weka mkono wako tumboni nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu pekee unayestahili. Nakushukuru Bwana Yesu Kristo, nakushukuru rafiki yangu Roho Mtakatifu, nakushukuru Baba yangu wa mbinguni kwa kuwa siku zote mnanisikiliza na sasa mnanisikia. Nami naomba Roho Mtakatifu umhudumie mtoto wako huyu anayesikiliza, ambaye ni mjamzito, ambaye mimba zinaharibika, ambaye hana mtoto, ambaye anahitaji kuona wema wako na kupokea mtoto, ambaye ana changamoto zote za kiafya, ana changamoto zozote za watoto wake, labda ni watoto si wasikivu, watoto ambao wamepoteza mwelekeo, ina maana uzao wa tumbo lake hauna baraka au si wa baraka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo na kwa nguvu yako Roho Mtakatifu na kwa neno lako la ushuhuda, naachilia neema, rehema na uweza. Naomba rehema kwa ajili yake, nami namwombea rehema. E Mungu umkomboe, Mungu mtakase, Mungu muishe. Popote pale ulipo, ndani ya moyo wako omba rehema, ndani ya moyo wako samehe waliokosea, ndani ya moyo wako tubu dhambi zako, ndani ya moyo wako mwambie Mungu nisamehe. Baada ya hapo fungua moyo. Rika pasaka ya rabare horiuria darada basande koriada. Roho Mtakatifu naomba umguse, na huyu ni mtoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, naye huyu ni mtoto wa Yesu Kristo, naye ni uzao wa Yesu Kristo. Naomba umhudumie, naomba umfungue, naomba mwakani majira kama haya awe na mtoto mwanaume, mwanamke ambaye atakuwa ni mtumishi wako Mungu. Namuombea kwa jina la Yesu. Mimba zinazoharibika zisiharibike tena. Chochote kinachokula mimba na kilaani dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa mimba zitakaa, mayai ya kiume yatasimama na yatatungisha mimba, na wewe mayai yako yatapokea na yatastawi na yatapata mtoto wa baraka. Pokea mtoto wa baraka, pokea mimba kutoharibika, pokea watoto wako kwa wa baraka, pokea kustawi na kufanikiwa, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea kuwa ni mtu wa baraka, watoto wa baraka, ukafanikiwe na kuzidishwa, maisha yako yakazidishwe, watoto wako wakawe ni watumishi wa Mungu, watoto wako na wewe pokea karama ya kumtumikia Mungu, pokea hekima ya kuwafundisha watoto wako, pokea maarifa ya kuwafundisha watoto wako, pokea roho saba za Mungu, pokea huduma tano za Mungu, pokea matunda tisa ya Mungu, pokea vipawa tisa vya Roho Mtakatifu. Watoto wako wakakue na hekima na maarifa na ufahamu wa Mungu. Roho saba za Mungu zikawajae. Kuanzia sasa watoto wako watakuwa ni wa baraka, watakuwa kwa kimo na hekima, wakimpendesha Mungu na wakimpendeza Mungu na wadanao, watakuwa wakuu mbele za watu na kubarikiwa kirahisi. Lakini pia Mungu atakutunzia huyo mtoto na baraka za Mungu zitamwandama, na kila atakayembariki atabarikiwa, na atakaye kubariki wewe na mume wako na familia yako atabarikiwa. Atakaye walaani atalaaniwa milele. Kila atakayechimba shimo juu yenu atatumbukia mwenyewe. Kila atakayeviringisha jiwe litamponda mwenyewe. Kuanzia sasa pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea roho ya kumjua Mungu, kuomba, kufunga, kukesha, kumtukuza aliye juu sana, Mungu wa miungu. Katika jina la Yesu nimekuombea. Hakuna atakaye kuweza milele, ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuna maji hapo na mafuta, kuna chumvi, amsha juu. Ninapoviombea, chukua hayo mafuta, paka kwenye tumbo lako, lamba kidogo, maji unywe, uoge. Kuna vitu vingi utaviona. Hiyo chumvi unaweza kuweka pia kwenye maji, umwagie mwagie kwenye nyumba na mazingira ya nje. Baba, nakushukuru kama neno lako linavyosema kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 18, 19, 20, Elisha alivyowaambia watu wa mjini wakaleta chombo kipya, hakika maji yakatakasika yakawa hayaharibu mimba wala kuzaa mapoza. Na sasa chumvi hii imetumika kama ishara hiyo, lakini chumvi hii, maji haya yametumika kama ishara ya ukombozi, ishara ya maji ya ubavuni mwa Yesu, ishara ya maji yaliyo hai ya kuleta uhai katika jina la Yesu na kuondoa mapoza yote. Mafuta haya ni mafuta ya utakaso, ya kuvunja nira, kuharibu uchawi na kukomboa maisha ya watu hawa na uzao wake kubarikiwa na yeye kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Maji pokea baraka, chumvi pokea baraka, maji pokea baraka, Udongo pokea baraka. Chakula chochote kilichoinuliwa pokea baraka. Chochote kilichoinuliwa pokea baraka. Ukatumike na nguvu za Mungu kutenda miujiza, kutenda ishara, kutenda maajabu, kuleta uponyaji, ufungulivu, baraka, neema na utukufu wa Mungu, na kufunga na kuharibu kazi zote za shetani, wanyama wa kichawi, wadudu wa kichawi, viumbe vya kichawi. Chochote cha kichawi kitaharibiwa na kuwekwa wazi na kusambaratika, lakini baraka za Mungu zitakuandama milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Fuata kile nilichokuelekeza, utaona miujiza mikubwa na utatuma message kutoa ushuhuda wako. Mungu akubariki in Jesus name. Shalom.